Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri, siku ya baraka. Tumekutana ndio tuweze kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wote ambao wamekuwa wakitusikiza kutoka sehemu mbalimbali kupitia kwa runinga hii ya Sawa TV na Revival TV katika maeneo yote. Siku ya leo tunataka kuendelea, na kabla sijafanya hivyo nataka niombe ili Bwana afungue masikio yako ukaweza kusikia na kuelewa yale ambayo ninasema, na tukiwa pamoja tupelekane pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi nyingine nzuri ambayo umetupa ya kuja kusikiza neno lako. Asanti kwa watazamaji na wasikizaji wangu popote walipo. Asanti kwa muda ambao umepita, umetusaidia sana Baba katika hatua zote, na hata na siku hii ya leo Bwana, tunapoendelea utaendelea kutusaidia. Fungua masikio yetu ya ndani tukaweza kusikiza neno lako na kuelewa na kufahamu, na ili tukaweza kuweka lile neno katika matendo, ili tukaweza kukuzalia matunda ambayo yanafaa na hata kuletea utukufu. Twakushukuru na twakubariki katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi watazamaji wangu, tumekuwa tukiendelea na somo kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, na wiki iliyopita tulifika kiwango ambacho tulijaribu kuona na kuangalia kuhusu maisha katika Roho, kwa sababu wakati tunapojazwa na Roho Mtakatifu na tunapookoka kupitia kwa tendo la Roho Mtakatifu, ni vizuri basi kuweza kuelewa kuhusu maisha katika Roho ama jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo somo letu sasa ni Living in the Spirit ambao tulianza wiki iliyopita, na tukaweka utangulizi tukasema ya kwamba maisha katika Roho ni ile hali ya kumtegemea Roho Mtakatifu ambaye sasa ametuwezesha kuzaliwa mara ya pili na kuwa watoto wa Mungu. Sasa katika ile hali ya kujitoa kwake ili aweze kutuongoza, aweze kutuelekeza katika njia zote ambazo zinaambatana na mapenzi ya Mungu, ili tukaweza kuishi yale maisha ambayo yanampendeza Mungu. Tuliona hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kuzaa matunda yale ambayo yanamfurahisha Mungu ambayo yanatakikana katika maisha yetu pasipo Roho Mtakatifu. Na ndio tukasema it is not by might or by power but by the Spirit of God. Hivyo ndivyo tulivyoona wakati huo mwingine. Na basi katika hiyo hali basi tukasema kwamba ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi tutaanza sasa kuendelea ili tuweze kuona haya maisha katika Roho ni maisha ya namna gani, kwa sababu Roho Mtakatifu anatutazamia ama anatarajia tuweze kuenenda katika Roho. Nataka tusome pamoja kitabu cha Wakolosai 2, Wakolosai 2, na tutasoma kuanzia mstari wake wa 6 na wa 7. Hapo ndipo tunapata lile neno ambalo linatuelezea habari ya vile ambavyo tunatakiwa kuongozwa na kuenenda kwa Roho Mtakatifu na kuzaa matunda ambayo yanahitajika. Nitasoma mstari wake wa 6, inasema kwamba as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Sababu hiyo basi, kama vile ambavyo mmempokea Bwana wetu Yesu Kristo, enendeni vivyo hivyo, ama enendeni ndani yake. Walk ye in him, kuenenda ndani yake. Verse 7, rooted and built up in him and established in faith, as you have been taught, abounding therein with thanksgiving. Tutakapoendelea na haya maisha ambao ni maisha ya kuongozwa na Roho, maisha ndani ya Roho Mtakatifu, tunaona matokeo yake ni ya kwamba tutakuwa na mizizi. Maisha yetu katika Bwana yatakuwa na mizizi. Kuwa na mizizi ni kusema ya kwamba tutakuwa imara katika maisha yetu ya wokovu, katika huduma zetu zile ambazo tunafanya. Na kutoka hapo anasema tukiendelea kujengwa, kuna kazi ya ujenzi ambao inafanyika ndani ya maisha ya mwaminio. Wakati unapookoka inakuwa ni kama sasa kazi ya ujenzi inaanza ndani yako, na neno la Mungu linasema kwamba tunajengwa ili tuweze kuwa hekalu ya Mungu ama nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona kuna hiyo hali ya kujengwa, hali ya kuimarika ndani ya Bwana na kudhibitika katika hali ya imani, to be established in the faith, kudhibitika katika hali ya imani. Tunahitaji udhabiti katika hali ya imani. Kama mwaminio, kama Mkristo, ni vizuri kujua kwamba maisha yako ya kiroho ni lazima adhibitike. Kudhibitika katika hali ya imani kuwa ya kwamba wewe ni mtu aliye na msimamo, hutikiswi na hali. Dhoruba zikija, uvumi ukija, pepo zikija, hali ngumu zikija, umedhibitika na maisha yako ndani ya Bwana ni imara, Na huwezi kubadilika. Kuna watu wengi hubadilika wakati maisha yao inatikiswa kidogo, lakini tutakapokaa katika Roho, kama vile ninasema, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukiishi maisha ya Roho Mtakatifu, atatuwezesha kuishi yale maisha ambayo yamedhibitika. Na tukishadhibitika katika hali ya imani, tunaambiwa kwamba tutadumu vile ambavyo tulivyofundishwa na kukaa pale pale tukiwa tumejawa na shukrani. Kwa hivyo somo letu siku ya leo tutakapokuwa tukiendelea, tunazungumzia sasa habari ya maisha katika Roho Mtakatifu, lakini sasa tukizungumzia hali hiyo ya kuongozwa na Roho. Kwa hivyo tumeona hiyo katika Wakolosai 2 mstari wake ni wa 7. Mapenzi ya Mungu ni nini wakati ambapo tunaokoka? Mungu ambaye ameanza kazi hiyo ya wokovu ndani yetu, Mungu ambaye ametuzaa mara ya pili kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, kazi hiyo ambayo imeanzishwa ndani yetu, na ni kazi gani? Kazi ya wokovu, maisha ya wokovu. Tumeokoka sasa, tumekuwa watoto wa Mungu. Sasa kuna kazi ile ambayo Mungu ameanza ndani yetu. Furaha kuu hapa ni ya kwamba neno la Mungu tunapoendelea kusoma linatuthibitishia kwamba huyu Mungu ambaye ameanza hiyo kazi ndani yetu anaweza kuikamilisha. In verse 6 katika Wafilipi 1 mstari wa 6, Wafilipi 1 na mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, huyu ni Mtume Paulo anazungumza akisema, being confident of this very thing, that he which has begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Mtume Paulo hapa anazungumza habari ya ule ujasiri aliyokuwa nao, na ni ujasiri ambao tunatakiwa kuwa nao. Tukishadhibitika ndani ya Kristo, tutakuwa na ule udhabiti, na ule udhabiti utatupa kitu ambacho kinaitwa confidence in God, na ule udhabiti unatupa confidence, kuwa na uhakika. Na ule uhakika ni gani? Ya kwamba tukiwa na uhakika ya kwamba yule ambaye ameanza kazi nzuri ndani yetu, that he which has begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Ataitimiza ile kazi ambayo Bwana ameanza ndani yetu baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kazi hiyo ambayo inaanzishwa wakati ambapo tunazaliwa mara ya pili, tunapookoka, tunakuwa watoto wachanga kama vile mtoto mchanga anazaliwa siku ya kwanza. Yule Mungu ambaye anatuzaa tena kupitia kwa tendo la Roho Mtakatifu, hapo tunaambiwa kwamba ni lazima tuwe na confidence, ule ujasiri wa kujua kwamba huyu Mungu ambaye ametuita, huyu Mungu ambaye ametuzaa mara ya pili, ana uwezo. Na ni uwezo gani? Wa kutuwezesha sisi kukamilika na kumaliza ile kazi ambayo Bwana ameanza ndani yetu mpaka wakati wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwisho wetu sisi wa Kristo, matumaini yetu sisi kama Wakristo, tukiwa hai, kama hatutakuwa tumechukuliwa kabla ya Yesu kurudi katika mambo ya rapture, ni ya kwamba kazi hiyo ikamilike ili Yesu atakapokuja kutunyakua atukute tukiwa tayari. Kwa hivyo hata ama wakati unapoondoka katika maisha yako kwa njia ya kifo ama kwa njia yote, Mungu akikuita, uwe umekamilisha kazi yote ambayo Mungu alikuwa anataka ifanyike ndani ya maisha yako, na uwe umetenda yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hivyo neno la Mungu linatupa uhakika pale na linatuonyesha kwamba inawezekana Mungu mwenyewe ambaye ameanza hiyo kazi ndani yetu atawezesha hiyo kazi ikamilike. Lakini ndiyo kazi hiyo ya wokovu ikamilike mpaka tutimize makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Kuna jambo moja ambalo tunatakiwa kuelewa, na jambo hili tunaliona katika kitabu cha Wafilipi 2. Tasoma Wafilipi 2 mstari wake wa 12 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Sasa Mtume Paul anawaandikia watu wa kanisa la Wafilipi, anawaita wapendwa, anawaambia kwamba basi wapendwa, kwa sababu hiyo wapendwa, kama vile ambavyo mumetii neno la Mungu, mumetii mafundisho yangu wakati wowote ambao nimekuwa pamoja nanyi, hata wakati ambapo mimi siko pamoja nanyi, muendelee kutii hivyo, ili mkaweza kufanyia wokovu wenu kazi katika hofu Na kutetemeka. Hata wakati ambapo mkufunzi wako, mwalimu wako, mchungaji wako hayuko. Sasa hii ni kwa Mkristo yeyote. Hata wakati ambapo uko peke yako, neno la Mungu linasema ya kwamba basi uendelee kufanyia wokovu wako kazi katika hofu na kutetemeka. Tunapozungumza habari ya kufanyia kazi wokovu, tunazungumzia habari gani? Tunaelewa kwamba tunapookoka, wokovu ni kipawa ambacho tunapata kwa Mungu kwa neema yake. Hakuna matendo iliyotakikana, hakuna kazi iliyotakikana ndio tuweze kupokea wokovu. Tulipata wokovu bure kwa imani. Kwa hivyo hakuna kutenda kazi ambako tulitakiwa kutenda kazi. Lakini sasa wakati tunapookoka, ili tukaweza kutekeleza mapenzi ya Mungu, ili makusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu ikaweza kutimia, neno la Mungu hapa linasema ya kwamba basi wapendwa, ni lazima tutii neno la Mungu na ili tukaweza kufanyia wokovu wetu kazi. Kwa hivyo tunaona hapa kuna kitu ambacho kinaitwa kushirikiana na Mungu. Ametupa wokovu, wokovu tumeupokea, lakini sasa tunawajibika kutunza ule wokovu, kupalilia ule wokovu, kwa sababu kuna maadui wengi wa wokovu. Wokovu unapopandwa ndani yetu ni kama mbegu, na hiyo mbegu kama vile ambavyo unapopanda mbegu katika shamba, hupandi hiyo mbegu na kuiacha na kusema bye bye mpaka siku ile utakapokuja kuvuna matunda. Kama mkulima una kazi kubwa sana ya kufanya pale mwanzo mwanzo ya kunyunyizia maji, kupalilia, kuondoa kweko na mambo kama hayo, kunyunyizia dawa na mambo kama hayo, mpaka wakati utakapofika ndio ukaweza kupata matunda. Na hiyo ndio picha ambayo tunatakiwa kuona kuhusu maisha ya wokovu. Baada ya wokovu kupandwa ndani yetu in the form of a seed, kwa sababu ni mbegu ya Mungu inapandwa ndani yetu ambayo inatuzaa tena, tunafanyika sasa Wakristo, tunaokoka tukiwa watoto wachanga. Kuanzia pale tuko sasa pale katika nasari. Sasa kuna hiyo hali ya kutunza kile kipawa, kupalilia kile kipawa mpaka tuone ya kwamba tumekomaa na tumefikia malengo ya Mungu na makusudi ya Bwana. Kwa hivyo tunaona kuna kazi kubwa kuanzia wakati umeokoka na wakati utakapokomaa na kuanza kumzalia Mungu matunda na kuanza kuishi kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa hivyo ni vizuri uwe na wazo hilo ya kwamba katika hali ya kupalilia wokovu ni kutunza na kulinda wokovu na kupigana na maadui wote wa wokovu na kula neno la Mungu ambalo litawezesha wokovu wako ukue na kunyunyizia mbegu hiyo kwa njia ya maombi ili mbegu hiyo ikaendelea kuota na kukua. Kufanyia wokovu wako kazi kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu already Mungu ameanza kazi yake. Na kwa hivyo sasa tunapokuja katika part B ya hiyo, katika mstari huo mwingine ambao unafuatia katika verse 13, tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba for it is God working in you both to will and to do of his good pleasure. Kwa sababu ni Mungu anayetenda kazi ndani yako. Kwa hivyo wakati tunapookoka tunajua kabisa tumezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako ndani yetu, na Roho akiwa ndani yetu tunajua Mungu ako ndani yetu through the Holy Spirit. Sasa tunaambiwa kwamba sasa Mungu huyu ambaye ametuita ndio akamilishe hiyo kazi ambayo ameanza ndani yetu. Kuna ile hali yake ya kutenda kazi. Lakini wakati Mungu anapotenda kazi ndani yetu, kwa sababu kuna kazi ya Mungu ambayo inatendeka ndani yetu, ili sasa wakati kazi ya Mungu inapotendeka ndani yetu itadhihirisha ni kazi gani ambayo imetendeka katika maisha yako kupitia kwa yale matunda ambayo sasa unazaa. Hapo sasa kuna kitu ambacho kinaitwa ushirikiano pamoja na Mungu, ili Mungu akaweza kukamilisha ile kazi ambayo anakusudia kufanya, ili mapenzi ya Mungu yaweze kukamilika juu ya maisha yako. Makusudi yote ambayo Mungu ako nayo juu ya maisha yako ndio yaweze kukamilika. Sasa neno la Mungu linasema kwamba kuna kitu hapo ambacho kinaitwa to will and to do. Wewe mwenyewe sasa tunaona ushirikiano ambao unahitajika kati yako wewe mwaminio na Mungu ama na Roho Mtakatifu. We are partnering together. God the Holy Spirit na sisi tuna partner pamoja, tunashirikiana pamoja, na katika ile hali ya kushirikiana pamoja, neno la Mungu linasema kabisa ya kwamba hapo ndipo Mungu anatimiza mapenzi yake ama anatimiza makusudi yake ambayo ni makusudi mema ambaye ako nayo juu ya kila mwaminio. There is always a good pleasure. Makusudi ya Mungu katika maisha yako wewe uaminio. Tunaambiwa kwamba Mungu mwenyewe akifanya kazi ndani yetu anatimiza yale makusudi.
Kwa hivyo hapo nataka kila mmoja wetu aelewe ya kwamba kuna ule ushirikiano ambao unahitajika. Ushirikiano unahitajika. We have to cooperate with God the Holy Spirit ili yale mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu likaweza kutimia. So it is one thing to be born again, and it is another thing for you to mature, become a mature Christian, kuwa Mkristo ambaye amekomaa na Mkristo ambaye anazaa matunda. Sasa Mungu hapo anataka ushirikiano, sio Mungu peke yake, ni mimi na Mungu, wewe na Mungu, partnership, cooperation ambayo inahitajika hapa. Mimi na Roho Mtakatifu lazima nishirikiane. Na kwa hivyo tunapozungumza habari ya maisha katika Roho, tutakuja kuona inamaanisha nini, ni ushirika gani, ni uhusiano gani ambao tunahitaji ili tukaweza kutimiza yale makusudio ambayo Mungu wetu ako nayo katika maisha ya kila mwaminio. Katika Warumi 6, kitabu cha Warumi 6, Paulo akiandikia kanisa la Warumi, mstari wake wa 22, Warumi 6 mstari wake wa 22, anasema hivi: but now being made free from sin and become servants to God, you have your fruit unto holiness and the end everlasting life. Huo mstari unazungumzia mambo mengi sana, kama tunaweza kufafanua kidogo. Anasema sasa tukishawekwa huru kutokana na dhambi. Wakati unapookoka, na ni vizuri kuelewa kuokoka ni nini. Kuokoka ni ile hali ya kusamehewa dhambi, ni ile hali ya kutenganishwa na dhambi, ni ile hali ya kupewa maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, kama vile Wakorintho wa pili 5:17 inasema ya kwamba imekuwa kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Tukishapata ule msamaha wa dhambi, hapo ndipo sasa nimesema kazi inaanza, tunawekwa huru. Damu ya Yesu Kristo iliyotiririka pale msalabani inatuweka huru, na ndio huwa tunaimba wimbo tunasema ya kwamba ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake. Kwa hivyo damu ya Yesu ndio inatuweka huru, inatuosha na inatutakasa kutokana na dhambi zetu. Kwa hivyo sasa neno la Mungu linasema kwamba kwa hivyo basi tukishawekwa huru kutokana na dhambi, tunafanyika watumwa wa Mungu, and we become the servants of God. Sasa tunaanza kuona makusudi ya Mungu mahali inaanza. Wakati unapookoka, unapotenganishwa na dhambi, kuanzia hapo sasa neno la Mungu linasema ya kwamba sasa unakuwa mtumwa wa Yesu ama mtumishi wa Bwana, a servant. Kwa hivyo sasa unatakiwa kuwa mtumishi. Kwa hivyo unaona ya kwamba kuna hiyo hali ya utumishi ndani ya kila mmoja ambaye ameitwa. Lakini sasa ule utumishi na ule mwito, kwa sababu sasa hapo kuna kitu kinaitwa mwito, utakuja kuona ya kwamba ili sasa wito wako, makusudi ambayo Mungu alikuwa nao wakati alipokuokoa, ili utekeleze mwito ndani ya kila mmoja wetu ambaye ameokoka, kuna wito ndani yake. There is a ministry in the seed form. Na sasa wakati utakapopalilia wokovu wako kama vile ambavyo tumesema, hapo ndipo sasa ile mbegu ambayo imepandwa ndani yako kupitia kwa wokovu itaanza kujidhihirisha, na hapo ndipo wito wako, your calling, itaanza kumanifest. Na wito wetu hapa kulingana na maandiko hayo unatuonyesha kwamba tumeitwa ndio tuwe watumishi wa Bwana ama watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vizuri kuelewa kwamba wakati tulikuwa hatujaokoka tulikuwa watumwa wa dhambi. Na tulipokuwa watumwa wa dhambi tulikuwa na mtu mmoja ambaye aliitwa Bwana wa dhambi ambaye jina lake ni Shetani. Sasa tumeitwa, tumekuwa watumishi wa Mungu, na kwa sababu tumekuwa watumishi wa Mungu sasa Shetani tumemtupa mbali, na sasa tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Na hii ndio sababu ambayo kila wakati tunasema kwamba nimeokoka, nimekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Na hapo ndipo sasa utawala wa Mungu unaanza ndani yetu. Yesu anakuwa Bwana na sisi tunakuwa watumwa wake. Na kwa hivyo sasa tunaambiwa tumewekwa huru kutokana na dhambi, na sasa tumepokea ile hali ya utumishi, tunaitwa watumwa wa Bwana. Na sasa katika ile hali ya kupalilia wokovu wetu, katika ile hali nilisema, katika kunyenyekea na kumhofu, kuna kitu ambacho kitazalishwa na hiyo hali. Anasema you become servants of God, you have your fruit unto holiness.
Hiyo hali ya utumishi, hiyo hali ya kunyenyekea, hiyo hali ya kupalilia wokovu wetu kwa hofu na kwa kunyenyekea inazalisha kitu kingine ambacho sasa neno la Mungu linasema matunda yake ni utakatifu. Kwa hivyo maisha ya utakatifu inaanza kudhihirika. Watu walikujua kama mwizi, watu walikujua kama mtu ambaye anajua kutukana, watu ambao walikujua kama mtu wa kelele, mkorofi na mambo kama hayo. Wakati sasa Yesu ameanza kufanya kazi ndani yako, kwa sababu umemruhusu na umemkubalia, sasa tabia ya Mungu inaanza kuumbika ndani yako. Na tabia ya Mungu ambayo inaanza kuumbika ndani yako ni tabia gani? Tabia ya utakatifu inaanza kuumbika ndani yako, na ndiposa tunasikia kwamba tunaanza kumzalia Mungu matunda ambayo ni matunda ya utakatifu. Neno hilo la utakatifu wakati mwingine linakuwa ni shida kwa Wakristo wengi. Watu wengi wanauliza, ninawezaje kuwa mtakatifu nikiwa katika maisha haya? Inawezekana namna gani? Na ndio nimesema when we cooperate with the Holy Spirit, it is not by power or by might. Huwezi kujifanya mtakatifu, but the Holy Spirit in you and the word of God ambao unaendelea kupokea kila wakati, ukishirikiana pamoja, alafu sasa unaona kwamba maisha haya ya utakatifu inakuja kuwa automatic kama utamruhusu Bwana aweze kufanya kazi ndani yako. And that is the expectation of God. Tukisha kuwa watumwa wa Mungu, hatui tena watumwa wa shetani. Na maisha yetu ndiyo yataanza kudhihirisha maisha ambayo ni ya utakatifu, yanaanza kudhihirisha na yanaanza kuonyesha kwamba sisi ni watumwa wa nani. Katika 1 Peter chapter 1, niko haraka nakimbia kidogo sababu ya muda. Petro wa kwanza 1:15, tunaona kwamba ule Mungu ambaye ametuita ana expectation. Mtume Petro anatuambia katika verse 15, Petro wa kwanza, 1 Peter 1 verse 15, but as he which has called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Kama jinsi yule ambaye amewaita ni mtakatifu, na nyinyi basi muwe watakatifu katika mienendo yenu, katika maisha yenu, katika tabia zenu, katika mazungumzo yenu, katika chochote ambacho mnafanya. Hayo ndiyo maisha ambayo yanaitwa maisha ya uungu. Tunaanza kudhihirisha uungu ndani yetu, na hiyo sasa ndio inaanza kuona matunda ya Mungu, the fruit of the Holy Spirit. Na hiyo inaonyesha maturity yetu katika Bwana, jinsi ambavyo tunaendelea kukamilika, tunaanza sasa kuzaa maisha ambayo ni ya utakatifu. Sasa ile hali ya kung'ang'ana na dhambi saa yote, kwa sababu tumecooperate na Mungu, unaona Roho Mtakatifu ametuweka huru. We are no longer bondages to sin. Na kwa hivyo tuna uhuru wa kumtumikia Bwana na kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatuwezesha na anakamilisha hiyo kazi ndani ya maisha yetu. Katika Wathesalonike wa kwanza 2 tunaona Mtume Paulo anaponena kanisa la Wathesalonike, 1 Thessalonians chapter 2, nataka tusome verse 10 ili tuone ya kwamba it is possible. Mtume Paulo anashuhudia kutuonyesha ya kwamba haya maisha ya utakatifu inawezekana kwa mwanadamu ambaye ako na mwili na damu. Mtume Paulo alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na tunaambiwa Mungu ametuita katika maisha ya utakatifu, katika mienendo yetu, maisha yetu na shughuli zetu zote. Tunaona Mtume Paulo akitueleza pale katika mstari wake wa 10, 1 Thessalonians chapter 2 and verse 10, anasema ya kwamba you are witnesses and God also, how holily and justly and unblameably we behaved ourselves among you that believe. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumeambiwa tuenende na mienendo iliyo mikamilifu mitakatifu mienendo yetu, Mtume Paulo anaambia kanisa la Wathesalonike, nyinyi ni mashahidi, hata Mungu ni shahidi, jinsi tulivyoishi maisha ya utauwa ama ya utakatifu, maisha ambayo ni ya haki, maisha ambayo hayakuwa na lawama, jinsi ambavyo tulienenda na mienendo iliyo sawa mbele zenu ninyi mnaoamini. Kwa hivyo sasa Mtume Paul akiwa kiongozi, akiwa mtumishi, anazungumza sisi kama watumishi wa Mungu, na hii nizungumzia watumishi wa Mungu wherever you are, ya kwamba kulingana na kusudi la Bwana na expectation ya Mungu, sisi ndiye tunayetakiwa kuwa kielelezo. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, jifunzeni nasi. Maisha yetu tumeishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo ni ya haki, maisha ambayo hakuna lawama, hatuwezi kulaumika. Mienendo yetu na tabia zetu na njia zetu.
Why? Because it is possible. Why? Because it's not by power, it is not by might, it is by the Holy Spirit. Na kwa sababu hiyo sisi watumishi ndiye tunatakiwa kuwa kielelezo na kuhubiria watu na kuwaonyesha it is possible watu waishi maisha ya utakatifu. Mara nyingi nimewahi kusikia watumishi wa Mungu wakihubiri wanasema haiwezekani tukiwa na mwili kuwa watakatifu. Hayo ni makosa, kwa sababu hivyo sivyo Biblia inasema. Ni wewe unasema hivyo. Lakini Biblia inasema be ye holy as God who has called you is holy. Kwa hivyo kama Mungu amesema hivyo, who are we to tell people it is not possible? It is by faith and it's not by power, it is not by might, it is by the Spirit of the living God. Maisha haya yatawezekana kwa sababu Mungu akiwa ndani yetu atatuwezesha. Kwa hivyo wakati ninapoenda kumaliza, ili niweze kuomba pamoja nanyi katika huu mwenendo, maisha katika Roho Mtakatifu itatusaidia habari ya mwenendo wa Roho, how we walk in the Spirit. Itatufunza jinsi ya kuenenda katika Roho. Itatufundisha habari ya the way of the Spirit, njia za Roho Mtakatifu, na pia itatusaidia kuona kuhusu the work of the Spirit katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapojifunza maisha ya Roho Mtakatifu, mambo haya matatu yatakuja kukamilika na tutakuja kuyaelewa ili tuweze kuona vile ambavyo yanaweza kushirikiana moja na nyingine. Kwa hivyo kwa sasa nataka niweke koma pale niweze kukuombea, na wakati ninapokuombea pia naendelea kutoa mwaliko kwako ya kwamba nimewakaribisha kuja kuwa pamoja nasi katika ibada ya Jumapili katika kanisa hili la Christ COWOKERS, Chrisco, hapa Garden Estate opposite hospitali ambao ni ya Oljabet katika the main road ya kwenda Nakuru na kuja Nyahururu. Kwa hivyo nimewakaribisha sana, tunapenda wageni, njoo uwe pamoja nasi, tunapenda wageni na tutaendelea kukuombea. Nataka kuomba ili sasa tumalizie. Baba wetu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji wangu na wale ambao wamepokea lile neno. Ninaomba kwamba Mungu wetu neno lile likaweza kuleta changamoto na kukoroga mioyo yao, likaweza Baba kuwaimarisha, likaweza kuwadhibitisha, likawawezesha kuishi maisha ambayo yanampendeza, yanakupendeza, maisha katika Roho Mtakatifu. Bwana, ukiwashughulikia katika mahitaji yao, wakielewa kwamba God you are concerned, unahusika na maisha ya huyu mwaminio, unahusika na huyu Mkristo ambaye ameokoka, unahusika Bwana, na unataka kuona ya kwamba huyu Mkristo ameimarika na amekomaa katika njia za Mungu. You are involved, oh God, katika mpangilio wa wokovu. Na kwa hivyo hutatuacha peke yetu, hujatuacha peke yetu, uko pale, umetupa Roho Mtakatifu, na ndio ulisema kwamba utatuacha kama yatima, utatupa msaidizi mwingine aweze kukaa pamoja nasi. Tuko na Roho Mtakatifu. We want to embrace the Holy Spirit. Mara nyingi hatumuhusishi, mara nyingi we don't even consult him, mara nyingi hatumruhusu atuongoze, na mara nyingi tunajiongoza na tunajikuta kwamba tunatumia nguvu za mwili na damu na tunalemewa na kazi ya Mungu inakuwa ngumu na maisha ya wokovu inakuwa ni mazito mpaka tunafika mahala tunakata tamaa. Unatufundisha kwamba ndani ya Roho Mtakatifu wokovu utakuwa ni mwepesi, kwa sababu sio sisi, ni Mungu akiwa ndani yetu anayeshirikiana pamoja nasi kutenda na kutimiza yale makusudi aliyo nao juu ya maisha yetu. Naombea wasikilizaji wote, uwabariki Baba, wasaidie kukua ndani ya Bwana. Kuna wale wameng'ang'ana katika hali ya kukua katika wokovu, uwasaidie kukua katika wokovu na kuishi maisha ambayo yanamtukuza Bwana na kumfurahisha Bwana katika njia zao na katika mienendo yao. Baba, ukifanya hivyo, sifa na shukrani zako. Kutana mahitaji ya kila mmoja wetu kulingana na utajiri wako ndani ya Kristo Yesu. Bwana, wale wagonjwa uwaponye, wahuishe, mahitaji mengine yote Bwana, sababu wewe ni mhusika mkuu, uwatimizie na furaha yao ikaweza kukamilika. Saidia watumishi wako popote walipo, wanapohubiri neno lako, wakahubiri neno lako vile lilivyo. Bariki Kenya, endelea kulinda nchi ya Kenya, ewe mfalme mwema, tukinge na maadui wote na michafuko ya kila aina. Uponye nchi yetu ya Kenya, tuwe na utulivu na amani na ustawi katika jina la Yesu. Baba, ukifanya hivyo, sifa na shukrani zako, na tuomba haya tukiwa na imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. May God bless you all. Tuonane wakati huo mwingine. Thank you so much for listening. God bless you.